Mtazamaji wa Manara TV, sasa safari ndo imewadia na safari iko tayari, na kama unavyoona hapa ni wanandinga wakiwa upande wa kule wanasubiria kuianza safari kuelekea nchini Nigeria, nchini Algeria. Lakini pia mbele yako unamuona kuna mzee hapa, ni mzee wa muda mrefu Yanga Afrika. Mimi najivunia kwa mzee wangu huyu. Lakini wadau wa soka nao wako hapa kwa maana mashabiki. Kuna waandishi wa vyombo mbalimbali nao pia wako hapa wamejitokeza. Unaona kule ni wachezaji kama ambavyo nimekwambia. Hapa pia kuna manager yuko hapa Volta, lakini hapa pembeni yako ni Kibangala, kocha Cedric Kaze, pamoja na baadhi ya stafu wa Yanga Afrika. Pembeni yako kule unayetazama ni Bwana Shomari, Shomari Dickson Job, Farhani, Aloha Ngoda yuko hapo kutoka Azam, baadhi pia ya viongozi. Lakini kwa upande wa huku kulia kwako ni wachezaji, Djigui Diarra akiwa amesimama hapo, lakini pia hapo namuona Stefan Azizi Ki akiwa amekaa ametulia subiria kwa ajili ya safari. Na kama ambavyo sisi tumekwambia ni mchezo wa mkondo wa pili. Kiongozi, mambo vipi?
Ndio bwana, sana.
Tuna kiongozi hapa. Safari ndio mnataka kuianza kuelekea nchini Algeria. Mchezo wa kwanza mmepoteza kwa goli 2-1. Mnaizungumziaje safari hii ambayo mnaenda na matumaini makubwa kuhakikisha kwamba mnapindua meza na kombe linarudi nyumbani?
Kwanza ndugu mtangazaji, ni kuhakikishie kwamba hii ni Yanga. Yanga ambayo kwa kipindi hiki imefanya maajabu makubwa, na maajabu yenyewe yamekuwa yakifanyika nje ya Tanzania. Tunaenda katika nchi yenye asili ya Kiarabu kwa maana Algeria. Hatusemi tunaenda kupindua meza, tunaenda kugeuza zulia.
Sawa.
Nikuhakikishie siku ya Jumatatu tutakaporudi hapa utaniambia mimi mchawi.
Sawa.
Tunaenda kuwafunga goli 2-0 au 3-1, na mwisho wa siku sisi ndio mabingwa.
Sawa sawa.
Wana Yanga wote wako tayari kwa hilo, na nikuhakikishia wachezaji wametuhakikishia kwamba wako vizuri.
Sawa.
Kuona kwamba tunachukua ubingwa. Kwa hiyo watu wa aina mbalimbali kutoka mikoa mbalimbali leo hii tumejumuika katika huu msafara kuelekea Algeria, tunaenda kufanya jambo.
Sawa. Sawa, kwa kumalizia waambie unaitwa nani ili kwa faida ya wanaokutazama.
Kwa majina naitwa Sadi Mohamed Kimji, nilikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Yanga katika kipindi hiki ambacho kimemalizika mwaka jana, lakini pia mimi ni mheshimiwa diwani wa kata ya Ilala na nilikuwa naibu meya wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo msafara huu una watu hasa na watu wenyewe ndio sisi, tunaenda kufanya jambo.
Sawa.